الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ولله الحمد والمنة. Tumerudi tena katika darasa zetu za asira, asiratu nabawiyya, kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad Al-Khudhari Afifi Al-Bajuri rahimahullahu ta'ala. Katika kumbukumbu yangu ni kwamba mara ya mwisho kusoma ilikuwa ni tarehe 14 Rabiul Awwal ya mwaka wa 1443 Hijria, ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2021. Darasa ya mwisho ilikuwa al-wusulu ila al-Madina, kufika Madina Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sijui kwenu mmefika wapi. Kwa hiyo kwa maana darasa ya leo tutaanza awwal Jumaa, Ijumaa ya mwanzo kabisa aliyoswali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, iqra. Awwal Jumaa, Ijumaa ya mwanzo, kwa maana kwamba Ijumaa ya mwanzo aliyoiswali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu wakati yuko Makka Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuweza kuswali Ijumaa mpaka alipohamia Madina. Watu Madina pale Quba kwa Bani Salim bin Auf walikuwa wakiswali pale. Kwa anasema wa adrakatuhu alayhi salatu wassalamu salatu aljum'ati, na ilimdiriki yeye Mtume alayhi salatu wassalam swala ya Jum'a fi Bani Salim ibn Auf, katika kabila la Salim ibn Auf. Fanazala wa sallaha, akashuka Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaiswali. Wa hadhihi awwalu jum'atin lahu alayhi salatu wassalam, na hii ndio Ijumaa yake ya kwanza Mtume alayhi salatu wassalam. Wa awwalu khutbatin khatabaha alayhi salatu wassalam, na khutba ya mwanzo aliyohutubu Mtume alayhi salatu wassalam. Hamidallah wa athna alayhi, alimuhimidi Allah na akamsifu juu yake. Thumma qal, kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du, ama baada yaliyotangulia, ayuha nnas, enyi watu, faqaddimu li anfusikum, zitangulizieni kheri nafsi zenu. Faqaddimu li anfusikum, zitangulizieni kheri nafsi zenu. Ta'lamunna wallahi, mnajua na hapa kwa Allah, la yus'aqanna ahadukum, atazimia mmoja wenu, takufa mmoja wenu. Thumma la yad'anna ghanamahu laysa laha ra'in, kisha atawaacha wanyama wake hawana mchungaji yoyote. Thumma la yaqulanna lahu rabbuh, kisha atamsemesha yeye Mola wake, au atasema na yeye. Thumma la yaqulanna lahu rabbuh, kisha atasema na yeye Mola wake, laisa lahu tarjuman, hana yeye mkalimani, hakuna wa kumtafsiria.
Wala hajibun yahjibuhu duna, wala hakuna mlinzi au kizuizi kinachomzuia na yeye. Utakutanishwa na Mola wako na hakuna kizuizi baina yako yeye na yeye, wala hakuna wa kutafsiria, ni wewe na Mola wako. Utaelewa kile utakachoulizwa na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakusemesha, atakwambia, atakuuliza, alam yatika rasuli, je, hakukujia wewe mjumbe wangu, mtume wangu hakukufikia wewe? Faballaghaka, akakufikishia ujumbe. Hakuja mtume wangu kwako akakufikishia ujumbe wangu. Wa ataituka mala, na nimekupa wewe mali, nimekupa mali wewe. Wa afdaltu alayka, na nimekupa fadhila, nikakufadhilisha juu yako. Wa afdaltu ilayka, na nikafadhilisha juu yako. Wakana fadlullahi adhima, wakana fadlullahi alayka adhima, na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala zilizoko juu yako wewe ni kubwa. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amemtukuza mwanadamu akampa mambo mengi, wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tukamfadhilisha, tukawafadhilisha wanadamu juu ya wengi katika viumbe, kumfadhilisha hasa mwanadamu. Kwa hiyo mimi nimekuletea mjumbe, nikakupa mali, nikakufadhilisha wewe. Fama qaddamta linafsika, basi ni kheri gani uliyoitangulizia nafsi yako? Vyote nilivyokupa hivyo, kuna kheri ambayo umeitangulizia nafsi yako. Fama qaddamta linafsika, basi ni kheri gani uliyoitangulizia nafsi yako? Fala yanzuranna yamina wa shimala, atatazama mwanadamu kuliani na kushotoni. Fala yara shay'a, hataona kitu. Tazama huku, tazama kule, hataona kitu. Thumma la yanzuranna qudama, kisha atatazama mbele yake. Fala yara ghaira jahannam, hataiona isipokuwa jahannam, ndio ile pale mbele yake. Nasallallahu alafia wassalama. Mawqif murhib jiddan. Kwa hiyo ukitazama huku hakuna jamaa, ndugu na marafiki, kushotoni hivyo hivyo, ukitazama huku hakuna kitu, mbele yako pana jahannam. Faman istataa an yaqiya wajhahu minan nar, basi yoyote anayeweza kuukinga uso wake na moto, walau bishiqqi tamratin, japokuwa kwa ubale, kwa upande wa tende, faliyafal, basi na afanye, japokuwa kutoa sadaka. Shiqqi tamra, ubale wa tende, upande mmoja, kipande cha tende, pengine ndio unachokimiliki. Una tende moja, waona kwamba sasa na mimi nahitajia, ikate japokuwa nusu, mpe mwenzako, ili ukinge uso wako na moto. Faman istataa an yaqiya wajhahu minan nar, yoyote anayeweza kuukinga uso wake na moto, walau bishiqqi tamra, japokuwa kwa ubale wa tende, faliyafal, na afanye. Waman lam yajid, na yule ambaye hakupata cha kutoa, fabikalimatin tayyiba, basi ni kwa maneno mazuri, kwa sababu alkalimatu tayyibatu sadaqa, neno zuri pia ni sadaqa. Ukamwamrisha mtu jambo la kheri, ukamkataza mtu jambo baya kwa utaratibu mzuri kabisa, ukamfundisha mtu kheri, ukamsubirisha mtu, ukampa moyo katika mambo ya kheri, ukamliwaza, neno zuri ukampa. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia hivyo, neno jema analitamka mtu, neno zuri, neno jema na msamaha na kule kusamehe ni bora, khairun ni bora min sadaqatin yatba'uha adha, kuliko sadaka ambayo inafuatiwa na udhia na masimbulizi na masimango. Kwa hiyo mtu anaweza akazungumza neno zuri likamnufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hali kadhalika anaweza akawa kinyume chake, akazungumza neno baya, fabalaghatil afaq, neno lile likafika mbali katika pambizo za dunia huko, alafu likamwangamiza neno lile. Kwa Kwa hiyo watu watakiwa wamuogope Allah, fattaqullaha walau bishiqqi tamra. Waman lam yajid fabikalimatin tayyiba, na yule ambaye hakupata basi ni kwa neno zuri, azungumze maneno mema. Fa inna biha, hakika kwa neno hilo, tujza, atalipwa, alhasanatu ashratu amthaliha, jema moja utakalolifanya patalipwa 10 mfano wake. Waman lam yajid fabikalimatin tayyiba, na yule ambaye hakupata basi ni kwa maneno mazuri. Fa inna biha, hakika yeye, hakika kwa neno hilo, tujiza, atalipwa kwa neno hilo. Atalipwa vipi? Alhasanatu au tujiza alhasanatu, litalipwa jema moja, ashratu amthaliha, kwa 10 mfano wake. Ukitenda jema moja utalipwa mambo 10, yani mema 10, ila 700 dhifin, mpaka ziada 700. Yategemea sasa na hali ya utendaji wako na moyo wako na ile ikhlasi ulionayo. Umetenda jambo ukawa mukhlisan lillahi rabbil alamin, tena ulimtendea ni mtu muhtaji kweli kweli, ukalitenda jambo katika wajihi ulio mzuri kabisa, umeona huyu ni muhtaji katika jambo hili, huyu anahitajia kweli kweli, amekatikiwa huyu na jambo lake, acha nimsaidie. Ukamsaidia mukhlisan lillah, msaada ambao umemweka katika hali nzuri na faraja. Inaweza ikawa si 10 tena, ikafika mpaka 700, moja kwa 700. Wassalamu alaykum wa rahmatullah. Kwa hiyo hutuba ikawa imefikia hapo. Hii ameitaja habari, ameitaja al-Imam al-Baihaqi katika Dalailun Nubuwa, lakini katika sanadi ambayo kuna dhaifu ndani yake. Naam. An-nuzulu ala Abi Ayyuba, kushukia kwa Abu Ayyub. An-nuzulu ala Abi Ayyuba, kushukia kwa Abu Ayyub. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alifikizia nyumbani kwa Abu Ayyuba al-Ansari as-sahabi al-jalil. Anasema thumma saru, kisha wakenda kutoka Quba. Wa kullama marru ala dari min duri al-ansar, na kila wanapopita kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Ansar, yatadarrau ilayhi ahluha, wananyenyekea kwake yeye watu wake, bi an yanzila indahum, kwamba afikizie kwao, wanamuomba kwa unyenyekevu, ya Rasulullah, fikia kwangu. Kila nyumba watu wake wanamuomba afikizie kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayakhudhuna bizimami naqa, na wanaikamata wanaishika hatamu ya ngamia, ile zimamu ya kumuongozea ngamia, zimamu ni hatamu Kiswahili. Wayakhudhuna bizimami naqa, na wanaishika hatamu ya ngamia alimpanda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayaqul, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anawaambia, da'uha fa innaha ma'muratun, mwacheni huyo ngamia, hakika yeye ni mwenye kuamrishwa. Huyo anakwenda kwa mujibu wa maamrisho, mwacheni. Zimekuja njia nyingi za kauli hii da'uha fa innaha ma'muratun, lakini njia nyingi hazijathibiti ila baadhi yake, na zinapanda kwenye daraja ya al-hasan li ghairi. Kauli hii da'uha fa innaha ma'muratun, mwacheni, hakika yeye ni mwenye kuamrishwa, msimshike huyu ngamia, atakwenda kufikizia mahali alipoelekezwa, alipoamrishwa na Allah. Walam tazal sa'iratan, hakuacha kuwa ni mwenye kwenda huyo ngamia, hatta atat bifinai bani Adi ibn an-Najjar, mpaka alipofikia katika uwanja wa Bani Adi ibn Najjar. Ni kina nani hao Banu Adi? Wa hum akhwaluhu, na hao Banu Adi ni wajomba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alladhina tazawwaja minhum Hashim jadduhu, ambao alioa kwao Hashim babu yake. Babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni babu wa baba yake, babu wa baba yake, kwa sababu yeye ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Anaambiwa ni babu yake, ni babu wa baba yake. Hashim ibn Abd Manaf, kama tulivyosoma huko mwanzo, alioa Madina kwa Bani Najjar, Bani Adi ibn Najjar ameoa, ndio kwa mama yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib mama yake ni katika Bani Adi ibn Najjar. Jina lake Abdul Muttalib ilikuwa kijulikana kwa Shaiba, Shaibatul Hamd. Abdul Muttalib. Ammi yake Al-Muttalib, kwa sababu Abd Manaf alikuwa na watoto wanne. Hashim wa kwanza ni Abd Shams, baba yake Umayya. Umayya ndiye baba wa Harb. Harb akamzaa Sakhr. Sakhr akamzaa Muawiya. Sakhr ndio Abu Sufyan. Hashim amemzaa Abd Shams. Abd Shams akamzaa Umayya ambao ndio wananasibika hapo Banu Umayya. Umayya amemzaa Harb. Harb amemzaa Sakhr. Sakhr amemzaa Muawiya. Kadhalika Abd Manaf amemzaa Hashim. Hashim akamzaa Shaiba ambaye ni Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akamzaa Abdullah. Abdullah akamzaa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yeye anasibishwa Banu Hashim. Lakini wote ni Abd Manaf. Pia katika watoto wake aliowazaa Abd Shams, watoto wake wanne, Naufal. Kwa hiyo Hashim alioa Madina. Kule Madina akamzaa mtoto anaitwa Shaiba, Shaibatul Hamdi, humidat khisaluhu saniya. Muttalib, huyu ndo mtoto wa nne. Sikumtaja lakini unajua ndio Muttalib. Watoto wa Abd Manaf, Abd Shams mkubwa huyu, Hashim, Naufal na Muttalib. Sawa. Kwa hiyo Hashim na Muttalib ni ndugu. Hashim, Muttalib, Abd Shams na Naufal, hawa ni ndugu. Kwa hiyo Hashim alipopata mtoto kule Madina, naye akashakuwa mtu mzima au alikuwa katika maradhi ya kufa, akamuhusia ndugu yake Muttalib, mimi nimeacha mtoto Madina anaitwa Shaibatul Hamd, kama mimi nikifa akikuwa yule mtoto kamchukue. Kwa hiyo alipofariki Hashim, Muttalib akaenda Madina akamchukua yule mtoto. Nani huyu? Watu wakimuuliza watu wa Maka, sema hadha abidi wa ghulami, huyu ni mtumwa wangu, kijana wangu huyu. Wakamwita Abdul Muttalib. Lakini Muttalib ni ammi yake. Abdul Muttalib, jina la Shaiba likafa. Sawa. Kwa hiyo Abdul Muttalib kwa mama yake ni Madina. Babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mama yake ni Madina. Kabila lao la upande wa mama yake ni katika kabila la Banu Adi ibn Najjar. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ngamia wake akaenda akasimama pale katika uwanja wa Bani Adi, inda akhwalihi, kwa wajomba zake pale. Umeelewa? Haya. Tazawaja wa hum akhwaluhu alladhina tazawaja minhum Hashim jaddu, nao ni wajomba zake ambao alioa kwao Hashim ambaye ni babu yake. Fabarikat bimahillatin min mahallatihim, baraka yabruku, fabarakat, akapiga magoti. Ngamia akaenda akapiga magoti katika mtaa, katika miongoni mwa mitaa yao, amama dari Abi Ayyuba, mbele ya nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari, amama dari Abi Ayyub al-Ansari, wasmuhu Khalid ibn Zaid, na jina lake Abu Ayyub, jina lake ni Khalid ibn Zaid. Wadhālika mahallu masjidihi sharif, na hapo ndipo mahali pa msikiti wake mtukufu, pale ulipojengwa Masjidun Nabawi, ndio hapo waliposimamia ngamia. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, ha huna almanzil insha Allah, hapa ndiyo mafikizio insha Allah. Ha huna almanzilu insha Allah, hapa ndiyo mafikizio insha Allah. Rabbi anzilni munzalan mubaraka, Wa anta khairul munzilin. Ewe Allah Rabbi, na takdiri yake ya Rabbi, Rabbi, ewe Mola wangu, anzilni munzalan mubaraka, niteremshe uteremsho wenye kubarikiwa. Wa anta khairul munzilin, na wewe ni mbora wenye kuteremsha. Kama vile alivyoambiwa kwamba aseme alipokuwa akiingia Madina, wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Ewe Allah, ewe Mola wangu, sema ewe Mola wangu, adkhilni mudkhala sidqin, niingize Madina kuingia kwenye kuridhiwa. Wa akhrijni mukhraja sidqin, na nitoe Maka kutolewa kwenye kuridhiwa. Waj'al li min ladunka sultanan nasira, na nijalie mimi kutoka kwako nguvu yenye kunusuru, nipe nguvu ya kunusuriwa dhidi ya maadui. Niingize Madina kuingizwa kwenye kuridhiwa, na nitoe Maka kutolewa kwenye kuridhiwa. Ndio maana aya hii, rabbi qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Fahtamala Abu Ayyub rahlahu, akaibeba Abu Ayyub, akayabeba Abu Ayyub matandiko yake, wa wada'ahu fi manzilihi, au mizigo yake pia ukitaka kidarahla ni tandiko lile. Wa wada'ahu fi manzilihi, na akaliweka katika, akayaweka katika nyumba yake. Wajaa As'ad bin Zurara, na akaja As'ad bin Zurara, fa akhadha bizimami naqatihi, akashika hatamu za ngamia wake. Fakanat indahu, akawa huyo ngamia yuko kwa As'ad, akawa yuko kwake. Wa kharajat walaidu bani Najjar yaqulna, na wakatoka wanawari vijakazi vya Bani Najjari vinasema, vijakazi watoto wa kike, walaid, wanawari wale wa Bani Najjari, wakawa wanasema nahnu jawari min Bani Najjari ya habadha Muhammadun min jari, sisi ni vijakazi vya Bani Najjari. Nahnu jawarin, kama vile ghawashin, wanawin almunakkar almanqus fi raf'ihi wa jarrihi khususa, taqulu hadha mushtarin mukhadi'un wafza' ila hamin himahu mani'. Jawarin sababu ni munakkar tena manqus. Nahnu jawarin, tena hapa ni marfu, sisi ni vijakazi min Bani Najjari, vya Bani Najjar. Ya habadha Muhammadun min jari, si ubora ulioje kwa Muhammad kuwa jirani, si ubora ulioje huwa Muhammad, madhi. Ya habadha Muhammadun min jari, si ubora ulioje wa Muhammad kwa ujirani. Fakharaja ilayhinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, akatoka kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akawauliza, atahabbabnani, mnanipenda? Faqulna na'am, vikasema vile vijakazi ndiyo. Faqala Allahu ya'lamu anna qalbi yuhibbukun, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anajua kwamba moyo wangu unawapenda nyinyi. Wakhtara alayhi salatu wassalam an-nuzula fi ad-dawr al-asfal, akachagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kushukia katika sehemu ya chini, ile nyumba ya chini, min dari Abi Ayyuba, katika nyumba ya Abu Ayyub, liyakuna aryaha lizairihi, ili ipate kuwa ni raha zaidi kwa wenye kumzuru. Maana iko chini pale, watu wakija waingia tu, akikaa juu mpaka watu wapande na ni tabu. Kwa hiyo akachagua kukaa chini pale. Walakin lam yarda dhalika karamatan li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lakini Abu Ayyub hakuridhika na hilo kwa hishma, kwa kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lamma lam yakun an yusiba lima yumkin an yusibahu min at-turab, kwa kuwezekana kumpata yeye katika mchanga, alladhi yuhdithuhu watu al-aqdam, ambao unazalishwa au unazushwa na kukanyaga kwa nyayo, kupita pita kunaingia michanga pale. Sasa anaona kwamba Mtume swalla salam atapata mchanga hapa, au awilma alladhi yuhraqu, au yasije kampata maji ambayo yatamwagwa. Faqad ittafaq, ikasadifu ankusirat min zawjatihi jarratu ma'in billayli, ikasadifu kuvunjwa Na mke wake mtungi wa maji usiku, mke wake akavunja mtungi, ilitokea namna hiyo, maji yakamwagika pale. Sasa hii itakuwa tabu, maji haya yatamwagikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na usiku, hatafanyaje? Faqama huwa wa hiya biqatifatihima, wakasimama yeye Abu Ayyub na yeye Ummu Ayyub na blanketi lao, allati laysa lahuma ghayruhuma, ambalo hawana wao isiyokuwa hilo blanketi lile, hawana jingine ila hilo tu la kujifunika. Lakini sasa maji yashamwagika, mtungi umevunjika, maji yamemwagika, si atamwagikia Mtume swalla sallam, kulete blanketi. Wakaanza kulifuta pale, yamsahani almaa, wanayafuta maji, wanayapangusa maji, khaufan ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kumuogopea, kwa ajili ya kumuogopea Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika, na kwa sababu hiyo basi, lam yazal Abu Ayyuba yasta'tifuhu, hakuacha kuwa Abu Ayyub anambembeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta kana fil ulu, mpaka akahamia akawa katika sehemu ya juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu. Ya Rasulullah, panda juu bwana, usikae huku chini. Wakanat taatihi aljifanu kulla lailati min sarati al-ansar, na vilikuwa vinamjia yeye vihero vya chakula ha? Au vihero vya chakula au vyano vya chakula. Jifan, vyano ni majisinia makubwa yaliyotengenezwa kwa mbao. Chano kimoja tu chano, ikiwa kubwa, ikiwa mengi ni vyano. Jifan, sawa. Pia vihero. Wakana taatihi aljifanu kulla lailatin, na vilikuwa vinamjia yeye vihero vya chakula kulla lailatin, kila usiku, min sarati al-ansari, kutoka kwa matajiri wa Kiansari. Matajiri wanaleta vyakula kila siku pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Abu Ayyuba al-Ansari. Ka Saad bin Ubada, matajiri wa Kiansari kama vile Saad bin Ubada. Wa akhbaru bithnaini au biakthara an wahidin kahum saratun shu'ara. Sarat, matajiri wale, hum saratun shu'ara, wenye ukwasi. Ka Saad bin Ubada wa As'ad bin Zurara, kama vile Saad bin Ubada na As'ad bin Zurara wa Ummi Zaid bin Thabit. Fama min laylatin, hakuna usiku wowote, illa wa ala babihi athalath au al-arba'u min jifani atharid, isipokuwa kuna katika mlango wake vihero vitatu au vinne vya mkate na nyama. Tharid. Faluadhin almuadhin.